Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tunaweza tukasema kwamba deal done. Yes, baada ya kuandika mengi kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter akihoji kuhusiana na chanjo ambazo zinatolewa kwa sasa, chanjo za COVID-19. Rapper Nicki Minaj hatimaye bana amekubali wito wa ikulu ya Marekani baada ya kuhoji kuhusiana na chanjo hizi. Nicki Minaj bana juzi kati alishindwa kuhudhuria kwenye baadhi ya maonesho ya fashion, lakini pia mengine mengine kutokea huko kutokana na issue nzima ya corona, na kusema kwamba yeye hawezi kuchanjwa kwa sababu hana uhakika na chanjo hizo za corona. Lakini pia Nicki Minaj alisema kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa affected ni mtu wake wa karibu na issue nzima ya chanjo ya corona, kwa sababu anasema binamu yangu amesema hatochanja kwa sababu rafiki yake amechanjwa na akapata madhara ikiwemo korodani zake kuvimba, ambapo ilikuwa anajiandaa kuoa, lakini sasa mchumba wake amesitisha ndoa. Rafiki wa binamu yake bwana ameshindwa kuoa kutokana na issue nzima ya chanjo ya corona. So kwa upande wake amesema kwamba hawezi kuchanja. Sasa ikulu ya Marekani imeweza kumwalika Nicki Minaj kwamba anakaribishwa ikulu ili mwisho wa siku aweze kupewa maelezo ya kina, kwa sababu unajua issue nzima ya chanjo kuna watu ambao inawaendea vizuri, lakini pia kuna watu ambao kidogo inaletaga negative impact. Mfano kama hivyo, kama madhara kama hayo, kuvimba, mtu mwingine sio atapata pressure, atapata nini. Ni vitu vya kawaida sana kwenye swala zima la chanjo, na imeshatangazwa kwamba kuna watu ambao watakuwa affected kwa upande positive, lakini pia wapo ambao watakuwa upande negative, lakini wengi wanakuwa positive, yani chanjo inakuwa vizuri, lakini wapo ambao kidogo reaction na mwili yao inakuwa haiko sawa. Na Nicki Minaj pia ameweza kuweka wazi hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika kwamba the White House has invited me and I think it's step in the right direction. Yes, I'm going. I'll be dressing in all pink like Legally Blonde so they know I mean business. I will ask questions on behalf of the people who have been made fun of the simply being human. Nicki Minaj anasema kwamba White House wamenikaribisha, wamenialika, nitakwenda. Naamini hii ni hatua nyingine katika kuelekea uelekeo mzuri, lakini pia amesema nitauvaa nguo za pinki katika mwaliko huo. Lakini pia kikubwa zaidi amesema atauliza maswali yote ambayo yapo vichwani vya watu kuhusiana na issue nzima ya chanjo ya COVID-19, chanjo ambayo kwa sasa ndiyo talk of the town, talk of the world. Kila mtu anaweza kuzungumzia la kwake kuhusiana na chanjo hizi. Nicki Minaj mpaka sasa hajachanja na hajaenda kwenye baadhi ya maonesho kwa sababu hajachanja. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi mikusanyiko yote ya nchini Marekani lazima uwe umechanjwa, na yeye alisema kwamba siwezi kuchanja kutokana na madhara ambayo watu wangu wa karibu wameyapata. So anaenda kupewa maelekezo, lakini pia ataenda kuuliza maswali mengi kuhusiana na chanjo hizo. Kikubwa zaidi tutajua Nicki Minaj atatuletea nini ambacho atakuwa ameambiwa huko kwenye ikulu ya Marekani. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nifuate huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.